Mimi kwa majina naitwa Veridiana Martini Masi, natokea Moshi, Tanzania. Ni mzaliwa wa Kibosho, nimezaliwa Kibosho hospitali.
Mm.
Maisha kwa sasa hivi ninaishi Arusha, maeneo ya Usa River, Lake Tatu Gaboni.
Mm. Mm. Elezea kilichotokea
Historia. Kilichotokea ni kwamba kwa sasa niko Mombasa na niko Mombasa Malindi.
Malindi. Mm.
Kilichonileta Mombasa Malindi ni binti Zawadi ambaye Mungu nafikiri alikuja kwa namna ya miujiza.
Mm.
Alikuja kwa namna ya miujiza kwa jinsi alivyoingia kanisani ni kwamba nilikuwa kwenye shughuli zangu za huduma ya maombezi huko kwenye majumba ya watu, nikapigiwa simu na watumishi kwamba kuna binti ametokea wa aina ya ajabu ajabu, yani haieleweki ni mtu aina gani. Basi nikawaambia ni kitu gani, anapiga watu wasema hapana. Kamwambia basi wacheni, nitakapokuja tutajua cha kufanya. Basi nilipokuja, nilipofika kweli nikakuta binti kidogo anaonekana ni mtu tofauti tofauti, ni mtu ambaye ameishi mazingira ambayo sio sawa na binadamu wengine. Kwa hiyo nikajaribu kuwatuliza watu, ijapokuwa kulikuwa kuna mtikisiko kidogo, wanaongea maneno mara huyu atakuwa ameshuka sijui nini hivyo, nikatuliza dhoruba pale. Basi mimi kama mchungaji, hayo nikayajua mara nyingi yanatokea ndani ya makanisa. Nikachukua jukumu la kumuombea pale kama ninapoombeaga watu wengine, akaonekana kutulia. Basi nikawaomba watumishi waendelee kumuombea. Nilipomuuliza uliza maswali huyu binti akaonekana kama maswali kidogo yanaleta utata. Nikaona sasa hapa inanibidi nitafute uongozi wa serikali. Basi nikachukua jukumu la kwenda kwa balozi, kwa jina kwa kweli siwezi nikamkumbuka, lakini nikafika pale kwa balozi nikajielezea. Balozi hakuchukua muda, akachukua wajumbe wake, basi akanifuata kuja kuangalia, akakuta kweli ni jambo ni binti ambayo kwa kweli sio wa kawaida. Hakuwa ni binti wa, yani alikuwa ni binti wa kutisha. Kwanza alikuwa anakula vijiti, anakula magome, ukimuuliza maswali anakuambia anaishi na viboko na ndovu. Tunamuuliza umekuja kujaje? Anasema alikuja kwa njia ya mawingu. Kuna video alichukuliwa na Gadi TV ambayo anaonyesha jinsi alivyoingia. Alikuja akasema walikuwa watu 10 na wakadondoka watu watatu, akiwepo yeye ni watatu. Kwa hiyo akasema wale wawili walifanikiwa kukimbia, lakini yeye akabaki. Wao akajisalimisha kanisani. Ndivyo alivyotuelezea yeye baada ya yeye kushuhudia. Basi ikawa Gadi TV naye alikuja akamuuliza maswali, baadaye ndio tukapigia maaskari simu, ikawa kwamba wamesema kwamba tuonane asubuhi. Balozi akampigia mwenyekiti, mwenyekiti akasema kwa sababu wako busy kwenye sensa na uongozi kwa ujumla walikuwa busy, serikali ya Tanzania iko busy kwa ajili ya sensa kuhesabu. Kwa hiyo mwenyekiti akasema kwamba labda pengine asubuhi. Afisa mtendaji akasema pengine asubuhi. Walipopiga polisi, polisi na wenyewe wako busy. Kwa hiyo Gadi TV akaenda akasema kesho tutarudi. Kesho alipokuja, basi taarifa iliyopatikana kwetu sisi ni kwamba huyu binti alitutoroka akakimbia, akaenda maeneo yanaitwa Kia. Basi akawa ameonekana na wenyeji kule, basi kwa kumuonea huruma akampeleka kituoni, kituo cha Kia cha polisi. Baada ya kumpeleka kituo cha polisi, Gadi TV akapata hiyo habari, akatupa na sisi habari hiyo, basi akatuita, tukaongozana naye mpaka kituo cha polisi kilichoko Kia. Tukamchukua binti Zawadi, tukarudi Usa River, kituo ambako eneo ambalo alikuwa amepatikania. Basi tukachukua arabi pale, mimi kama mchungaji, na polisi wakanishauri kwamba inafaa niende migration. Kwa hiyo nikachukua utaratibu wa kufuatilia masuala ya migration. Sikuweza kuendelea kupata msaada zaidi ya kuchukua jukumu langu mimi mwenyewe kukaa na mtoto. Nimekaa naye kama wiki, nalala naye ndani na inasemekana ni msukule, ni mtu wa kutisha, lakini pamoja na ni mtu wa kutisha kabisa, hii nywele ni mimi ndio nimemsuka hii. Mimi ndio nimemsuka hii nywele ili kwamba lao nikitembea naye kidogo ionekane. Kwa hiyo ikabidi nimsuke nywele hizo, kamtengeneza, kamvalisha mavazi mazuri. Kwa hiyo kwa sababu anatoroka, ikabidi niwe naondoka na gari yangu, naweka mafuta kwa hiyo namfungia kwenye gari na huku naomba. Basi Mungu akatusaidia tukapata kibali kwa migration baada ya wiki moja, ambao ndio jana tumepata kibali, tumesafiri kutoka migration ya Tanzania Arusha.
Migration wakatusindikiza mpaka migration ya Kenya pale Namanga, nikakabidhiwa binti yangu na passport, mimi nikatengenezewa passport, mtoto akawa ni free. Kwa hiyo ndo nikachukua nauli ambayo nilikopa, kwa sababu pesa sisi wachungaji pesa zetu ni kidogo kidogo, maanake pia kanisa langu bado halijakomaa, ni changa. Kwa hiyo nilitafuta pesa nikakopa ya nauli na kumtunza mpaka nilipofikia kufika hapo. Kwa hiyo natamani kuona ndugu wa Kenya watashirikiana kwa pamoja na nyie mlio kupokea, mkanitafutia nauli ya kurudi, na pia nikapata na hela kulipa lile deni la watu. Nitashukuru mkinitendea mema mimi mchungaji wa Tanzania kama nilivyomtendea mema ndugu yenu Zawadi. Amina. Lakini nadhani huyu binti kwa mwangalio wangu, binti atakuwa Mungu anataka kumkomboa yeye na familia yao. Kwa maana kama sio Mungu basi angedondoka maeneo mengine, au bali pengine mtu angekuwa na roho ya huruma kumsaidia na kumfikisha hapo. Kwa hiyo nataka serikali ya Kenya ione umuhimu na wachungaji na watumishi kama mimi wamsaidie huyu mtoto Zawadi, wasaidie na familia yao, kwa sababu mimi nitahakikisha nitafika pale nyumbani kwa alikozaliwa, na nitataka nimuone baba yake ama mama yake, na nataka nione mazingira wanaishi, ili nijue baada ya kurudi Tanzania nikishalipa na madeni nitatafuta hela na mimi kanisa langu tutakuwa tunachanga kiasi fulani cha pesa ili kwa ajili ya kusaidia hii familia ya Zawadi. Na tunataka Zawadi awe safi. Sasa hivi akimbii, apigi watu, maana alikuwa anapiga watu. Atoroki tena, apigi watu tena, wala hali tena vijiti tena, hali magome, wala haogopi, maana ilikuwa anataharuki, anasema wanakuja wanakuja, lakini kwa sasa hivi asemi tena wanakuja kumchukua, maana kwa anasema wanakuja kunichukua, kwa hiyo anajificha. Sasa hivi hawaji kumchukua tena, alalamika. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu, waandishi wa habari, wana ndugu na waona hapa, pamoja na watu wa Kenya na wachungaji wa hapa Kenya, wasaidie hii familia.